Mchawi akitaka kwenda kuloga anakwenda kulala kwanza. Na nyie, kama una ndugu yako nyumbani ambaye huwa anasikitika sana mnapolala mmechelewa, anza kuwa naye mashaka. Kwa sababu mchawi anataka mkalale kwanza. Mnakwenda kulala kwanza, na yeye analala. Sio kwamba anaigiza, analala. Analala usingizi kabisa, alafu ikifika usiku saa 6 au saa 7 kuna filimbi za kichawi ama ni ndege wa kichawi wanalia hu hu, wanamwamsha mchawi. Kinachoamka mwili wake hauamki, inaamka roho iliyo ndani yake. Lakini mwili bado umefanya nini? Umelala. Kama ni mkeo, mmelala kitandani. Na ndio maana mtu ambaye ana mke mchawi au mume wake mchawi hatakubali kumwambia mume wake huwa anawanga. Kwa nini? Kwa sababu huwa yupo nyumbani kila siku na mambo mengine ya kawaida yako kila siku. Usidanganyike, mwili wa mkeo upo nyumbani, yeye ameshasafiri, yuko Machame wakati ule, yuko kwenye migomba na wanga. Roho yake imetoka, mwili amebakiza pale. Ninaamuru mtu yote anayetoka kwenye mwili aje kukuangia wewe, asirudi ndani ya mwili wake milele yote kwa jina la Yesu. Sema amen. Sasa hebu sema eh. Kwa hiyo anapotoka namna hii, si mchawi ameacha mwili nyumbani, yuko rohoni, na wewe si umelala, na wewe roho yako inamuona mchawi. Lakini mchawi anajua kwamba huyu anaweza kuniona, kwa sababu roho za watu hazilali. Na mchawi anajua tafasiri ya mtu. Mtu sio mwili, mtu ni roho. Ndio maana mtu anaweza kuambia kwamba unajidai ni ulishakufa tayari wewe. Wewe umeshakufa. Wewe unashangaa, nimeshakufa vipi? Alishakuchomoa ndani. Maana anajua mtu ni roho, mtu sio mwili. Kuna watu wanatembea hivi mwili lipo, lakini ndani hamna kitu, hamna madini. Ni sawa na ardhi ambayo haina rutuba, lakini ipo. Ukilima hupati kitu. Kwa hiyo unawaona wachawi. Lakini unapowaona mchawi, ili usimuone, anakupiga usingizi wa kichawi. Anakupulizia kwanza, unashangaa tu usingizi zito limekujia, unalala. La kutoka kuzimu. Namna ya pili, anapokuja mchawi unamuona, lakini anafanya mbinu ifuatayo. Ya kwanza, anageuza umbo. Hebu sema anageuza umbo. Nimeandika kitabu kinaitwa Sheria Mbili za Rohoni. Sheria ya kwanza ni kwamba roho yoyote inaweza kugeuza umbo ikawa chochote inachotaka iwe. Anything, chochote ambacho ni roho kinaweza kuwa na umbo lolote kinachotaka chenye. Kwa mfano, malaika walikwenda kwa Ibrahim, ni malaika, wakaamua kuwa watu, binadamu, wakala chakula, wakaoga na maji, lakini roho. Unaona, malaika wakaingia Sodoma na Gomora, wakaamua kuwa watu. Utaona mahala fulani kwenye Biblia malaika hawa hawa amekuwa askari, amekutana na Joshua. Ni malaika lakini ni askari, ana buti, ana bunduki lakini ni askari. Tunajifunza malaika wanaweza kugeuka kuwa chochote wanachotaka kwa ajili ya kutimiza makusudi yao. Biblia inasema alipofufuka Yesu Kristo katika wafu hapo kwanza, akakutana na watu wanakwenda shamba akiwa na sura nyingine. Ni Yesu yule lakini amefufuka, anageuza sura. Kuna mahala anafananishwa na mtunza bustani. Kwa hiyo roho yoyote ina uwezo wa kugeuza sura. Kwa hiyo huyu mchawi anatoka ndani ya mwili wake, anasema leo nimebeba roho ya utasa au roho ya umaskini na kwenda kuingiza ndani ya mtu. Anageuza sura ili wewe usimwone. Anaamua kuwa ng'ombe, ananuiza kuwa ng'ombe. Kwa hiyo wewe ukiwa rohoni unaona sura ya ng'ombe. Sasa ile lugha ya rohoni unaona kwa roho yako, na yule unayemuona kwenye nafsi ya binadamu ndio inaitwa ndoto. Unajiona unaota. Na ni kwa sababu ni frequency ya rohoni. Sema frequency. Frequency ya rohoni. Hapa unapopaona hapa pana mawimbi ya radio hapa. Ukiwasha tu radio tu unasikia Dar es Salaam. Leo watu watatu kule Kawe. Ina maana maneno yametokea wapi? Yalikuwa yanapita hapa. Wewe ulikuwa hujawasha na hujanyosha antena. Hapa kuna mawimbi ya TV. Ukiwasha kidogo tu umepata TBC. Ilikuwa wapi? Iko hapa hewani. Ulikuwa hujaingia kwenye frequency husika. Roho na roho wanasomea frequency moja. Kwa hiyo unapokuwa umelala, roho yako inaona roho ya binadamu mwingine, lakini yule anajua huyu ataniona. Anageuza sura, anaweza kuamua kuwa nyoka. Sio kwenye unapokuwa unalala unaona nyoka anakufuata. Na ndio maana kwenye ndoto nyoka anaongea au ng'ombe anaongea. Hata kama asipokuongelesha kwenye ndoto, unaota kitu cha ajabu, lakini hata daraja linakuongelesha. Ni kwa sababu yule sio nyoka, ni mtu. Ameogopa kwamba akiniona atajua ni mimi, wacha nigeuze sura Niwe na sura nyingine ili nimwangie sawa sawa. Kwa hiyo anageuza sura, anakuwa nyati. Hapo ndipo wewe unaota, Bwana, leo usiku nilikuwa na nyati jeusi limenitoa balu, nimekimbia nikaenda kuingia chumbani, nikajificha nyuma ya pazia, likapita huyo, likatoboa mlango wa nyuma, nikaanza kupumua. Nilipoamka nikamshukuru Mungu kwamba ilikuwa ni nini? Ni ndoto. Haikuwa ndoto. Ulikuwa wewe umelala, roho yako inaona bosi wako amegeuka kuwa nyati, amegeuka kuwa nyani. Yule nyani wa ndotoni anayekutimua ndiyo bosi wako. Unamuita bosi mchana, unamuita mhandisi, unamuita mkurugenzi, au unamuita fulani mchana. Anageuza sura, lengo lake anataka kuangie na mchana umsalimie shikamo boss, ili ajue umeshapatikana. Ninaagiza kuanzia leo macho yako ya rohoni yaamke. Atakayekuja kukuangia umuone kwa sura yake, umjue na umshinde kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo unapokuwa unaona namna hiyo, umegeuza sura, anaweza kuwa chochote, anaweza kuwa ng'ombe, anaweza kuwa upepo, anaweza kuwa moto, anaweza kuwa mnyama yote au mdudu. Kwa hiyo wewe kwenye ndoto unaota tu, nilipokuwa nimelala Bwana, amekuja nyoka, amekuja si mdudu, amekuja kenge, amekuja farasi, yani kulikuwa na kitu fulani. Unapokuja kuamka sasa, wewe si unaamka unapumua, jamani, yani kulikuwa na joka kubwa linataka kunimeza, nikaamka. Alafu unapoamka, kumbuka ulipokuwa umelala, roho yako inamuona huyo mchawi. Kwa nini? Kwa sababu akili imelala, nafsi imelala, unaona kwa kutumia frequency ya rohoni. Unamuona yule baba mkubwa anakuja na yeye yuko rohoni. Sasa unamuona unapoamka, sio kwamba baba mkubwa ameondoka. Wewe umechange frequency. Ulikuwa unaona kwa kutumia macho ya rohoni, umefungua macho haya. Humuoni, lakini yuko ndani ya chumba hapo. Unapoamka anakusikilizia unachosema. Ukisema hivi, I say mke wangu hebu amka. Bwana, nimeota nyani mmoja mkubwa. Amerusha kibao anataka kunichapa, nikaamka kabla kibao hakijanichapa. Kwa sababu yule nyani ni baba mkubwa, yumo ndani mle, ni shangazi. Akikusikia unasema hivyo anasema safi kabisa, hajaniona, ni nyani mkubwa, subiri alale tena tuendelee na biashara yetu. Ndipo hapo nalala, anaona nisitokee kama nyani tena, anageuza sura pale, anakuwa sasa ni kenge, ili uweze kwamba umeota nyani na umeota kenge. Hakuna kenge na nyani, ni yule yule anacheza na mambo yako. Ila mimi nataka niachie macho ya rohoni, kama alivyosema Paulo. Paulo alisema macho ya mioyo yenu yapewe nuru, yapewe nuru, ili mjue tumaini la mwito wenu jinsi lilivyo. Ninaamuru macho ya moyo wako yapewe nuru leo. Atakayekuja usiku ya ndoto, ninaamuru macho ya moyo wako yapewe nuru kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hiyo ni namna ya kwanza. Anageuza umbo. Sasa wewe unapomuona kwa kutumia macho ya rohoni, ndicho unasema ninaota ndoto. Na ndio maana tazama nyakati za mwisho, asema Bwana, nitamwaga roho wangu juu ya wote wenye mwili, binti zenu watatabiri na vijana wenu wataona maono na wazee wenu wataota ndoto. Na ndio maana sasa hivi ndoto ni nyingi kuliko wakati wowote. Unasikia wanaambiwa bwana, kule Mbagala kuna popobawa. Hakuna cha popobawa. Ni mtu kabisa anatoka nyumbani kwake anasema leo nataka kwenda kuingia kwenye nyumba ya fulani na kumfanyia fulani uchafu, lakini atanijua huyo fulani. Anageuza sura, anavaa sura ya Mwarabu ama sura ya Muhindi ama sura ya jogoo ama sura ya farasi ama sura ya mbwa, anakuja kukufanyia yale mambo unayotaka kufanyia. Alafu Watanzania anasema tu ni jini mahaba. Sio jini mahaba, ni kile kibabu cha nyumba ya 4 pia, ni kile kibabu cha nyumba ya 7. Mfyeke huyo babu, aache mazoea ya kipuzi. Hebu sema fyeka. Lakini utakapoomba sasa, namna ya kwanza, namna ya pili wanakutia usingizi usiamke. Namna ya kwanza usingizi, namna ya pili anageuza umbo, namna ya tatu wanakufumba usifahamu. Ndio maana kuna wakati mwingine unaota unasema hivi, yani naota kama kulikuwa na kitu fulani, yani kulikuwa na kitu fulani, yani kulikuwa na kitu tu. Unaweza ukaota ndoto ya furaha, unasikia furaha lakini hujui ni nini. Au ya nimeota ndoto lakini sio nzuri kwangu. Ndoto gani? Sikumbuki, ila sio kitu kizuri. Unakumbuka. Biblia inasema watu fulani wanakwenda Emau. Mmoja wapo anaitwa Kleopa.
Biblia inasema na wao walipokuwa wakisema zana mambo ya Yesu, Yesu mwenyewe akaungana nao, lakini macho yao yamefumbwa wasimtambue. Hebu sema wasimtambue. Kuna namna fulani unamuona mtu lakini umefumbwa usitambue. Kwenye ndoto inakuwa namna hiyo, unakuwa kabisa mchawi amekuja ila amenuiza kwamba asinitambue. Unakuwa ndio wale watu wanaoota, huwa unaota mtu anakuja lakini uso anajificha. Unaona kama uso ama anageuka hivi kushoto, anaongea na wewe lakini hataki uonekane. Huyo amekufumba ili usimtambue. Ni mtu kabisa unamjua kabisa, inawezekana rafiki yako kabisa, lakini huwa ananuiza usimtambue. Ninaachia mafuta ya kumtambua yule ambaye huwa anafumba usimtambue, ili ujue. Biblia inasema hamkosi kuzitambua hila zake, asije akawashinda. Hebu sema kwa jina la Yesu, naamua kuanzia leo namuondolea sura zake. Sema usingizi wa kichawi na ufuta kwangu kwa jina la Yesu. Maumbo ya kichawi na yafuta kwangu, kunifumba nisimtambue na vunja kwa jina la Yesu. Kwa kuanzia leo wewe nazungumza, hutapata usingizi wa kichawi kwa jina la Yesu, wala hata kufumba usije kumtambua kwa jina la Yesu. Akigeuza umbo utamtambua, na ukimtambua mpige moto wa Mungu kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo sasa hiyo ndio agano jipya. Unaangalia, unaona, na ndio maana agano jipya hatuna waonaji. Kila mtu ni muonaji. Kila mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu una uwezo wa kuona, ila tumedanganywa kwamba ni ndoto tu. Wewe unaangalia mambo ya ndotoni, hiyo ni ndoto tu. Fuatilia kabisa maisha. Maisha kabisa, yani maisha kabisa. Zamani mimi niliongea na mhandisi mmoja University of Dar es Salaam, alikuwa maarufu sana. Alikuwa ni mhandisi wa highway, alikuwa ndio peke yake Tanzania wakati ule, miaka kama 26 iliyopita. Nikamwambia mhandisi, muamini Yesu. Akasema bwana, unajua we engineers, sisi maengineer, we are materialistic. We are not idealistic. Sisi sio watu wa mawazo. Tunapenda kanuni kabisa, unaichukua, unapiga mahesabu yako hapo, unapata jibu kabisa, na hili jibu mnalitumia kwenye maisha ya kila siku. Sisi wahandisi tuko hivyo. Nikasema sawa bwana, nyinyi wahandisi mnapenda realistic, mnapenda vitu kabisa. Baada ya miaka miwili mitatu akapata pressure. Jini likamkaba vibaya mno. Ndugu yake akaniambia, profesa fulani anakutafuta. Nikamwambia mwambie apige mahesabu, afanye realistic kabisa, alafu apate jibu kabisa. Ndugu yake akaja mpaka hapa anakuomba uone nani? Nikamwambia mwambie apige mahesabu, ashuke integration yake hapo apate jibu kabisa. Akasema basi naenda kanisa lingine. Of course akaenda kanisa lingine akaombewa, sasa ameokoka. Usidhalau, usitukane, usitukane mamba kabla hujavuka mto. Kwa hiyo usidanganywe na mtu. Kwa hiyo when you sleep, unalala, ndoto unaona kabisa. Sasa kuna jambo la tahadhari hapo, sikiliza vizuri. Mchawi anataka awagonganishe. Mchawi anatoka ndani ya mwili anakwenda kuloga kwa kuja kuangia wewe, lakini anasema navaa sura ya mchungaji Mwangela ili yule ninayemloga amuone nani? Amuone Mwangela. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wako mitaani unaitwa mchawi. Mchawi huyo mwanga mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu wachawi huwa wanatumia sura yako kuloga. Wanaloga kwa kutumia mimacho yako. Yale mamacho yako wanatumia hiyo. Hebu sema kuanzia leo hakuna atakayetumia sura yangu kwa uchawi au kwa matalasimu au kwa buruji au kwa falaki. Hakuna. Kuanzia leo. Na mimi kuanzia leo naiwekea damu ya Yesu sura yako isitumie kwa uchawi kwa jina la Yesu. Unasikia mtu anaitwa mchawi. Sasa hebu sema hey. Kwa hiyo anapokwenda kuanga namna hiyo anajua nitaonwa. Anaamua kutumia sura ya mtu. Ndio mtu namkuta anasema yani nimeota kabisa fulani. Kabla hujaconclude fulani, omba kwanza. Unaomba kwanza katika jina la Yesu, Mungu nionyeshe sura yake. Mungu ni mwaminifu. Atakuonyesha sura yake. Utamjua. Na unaweza kumwambia Mungu nionyeshe na mara ya pili, atakuonyesha. Umwambie Mungu na mara ya tatu, na mara ya nne, hata kusema mara 10. Mungu yuko namna hiyo. Mungu hana haraka.
Gideoni aliambiwa na Mungu, nenda ukapigane vita utashinda. Gideoni kamwambia Bwana, naweza kupigwa. Naweza kupigwa. Unisamehe Bwana. Ninaomba unihakikishie kweli umeniambia. Yule Mungu anayekuambia kwamba haraka kimbia, sio Mungu. Mungu naweza kumwambia Bwana sitaki, kwanza nijiridhishe. Na hakulazimishi. Mashetani ukichelewa utaumia, ujue ni shetani. Mungu anaanza kukushawishi ndani. Hata mtu akikwambia Bwana ameniambia nipe kitu, mwambie subiri ataniambia na mimi, kalale. Akiniambia nitakufuata. Sio Mungu amekwambia nikupe gari yangu, sasa ataniambia na mimi, kalale. Mungu yuko tofauti na mashetani. Malaika akikutokea unamwambia wewe sio malaika, hata kama ni wa mbinguni, mwambie wewe sio malaika kwa jina la Yesu. Kama ni wa mbinguni atakwambia kemea, kemea utatosha. Kama ni shetani atakwambia usikemee utalaniwa. Atakwambia usimkemee Mungu utalaniwa. Kama ni kwa sababu Mungu anasema hivi, zijaribuni kila roho muone kama zinatokana nini na Mungu. Mungu ameweza kujaribu. Na ndio maana nani alipokuwa vitani Joshua, alipokuwa anatembea akamuona askari. Joshua akachukua upanga akamwambia na kufyeka. Je, wewe ni mwenzetu au adui yetu? Yule jamaa akasema, Joshua, mimi sio wa kwenu wala sio adui yenu, mimi ni malaika wa mbinguni, nimetoka mbinguni. Lakini kidogo malaika ale kisu. Sasa wewe unakubali tu eti nimeogopa nitalaaniwa, mjaribu, mwambie na kufyeka. Unajua mimi ni nabii wa Bwana, mwambie nabii wa Bwana tulia. Biblia si ni ile ile. Na mimi Mungu ataniambia. Mambo ya kuambia uniombee maombi ya kuvunja kibuyu si maombi ya sikubali. Unanielewa eh? Biblia nabii anasoma ile ile, mtume anasoma ile ile. Anything that which does not comply with the Bible, don't swallow it. Chochote ambacho hakitoki ndani ya Biblia usibebe. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Kwa hiyo anatumia sura ya mtu. Mtu anawanga kwa kutumia sura ya mtu. Ni kama vile vile anavyotumia sura ya ng'ombe, ananuiza. Anaponuiza ana sura ya mtu ili wewe anayetumia sura yako watu wakuite wewe ni mchawi.